Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Ukurasa mpya Somalia, kwa mshangao mkubwa Mohamed Farmajo amshinda rais aliye madarakani Hassan Mohamed na tayari ameapishwa. Palestina yalaani hatua ya bunge la Israel kuhalalisha makazi 4,000 ya walowezi wa Kiyahudi yaliyojengwa kwenye ardhi ya Wapalestina. Tanzania yaanzisha vuguvugu la kupambana na matumizi na usambazaji wa dawa za kulevya huku baadhi ya wasanii maarufu wakifikishwa mahakamani. Katika michezo, mchezaji tenis kutoka Canada akizungumza na BBC asema kitendo alichofanya ni cha aibu. Kijana huyo alimpiga mwamuzi kwa mpira. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Bunge la Israeli limehalalisha makazi 4,000 ya walowezi wa Kiyahudi yaliyojengwa kwenye ardhi ya Wapalestina inayokaliwa katika ukingo wa magharibi mwa mto Jordan. Wataalamu wengi wanaona sheria hiyo haitokubalika mahakama makuu ya Israel. Mpango huo wa kujenga makazi katika ardhi ya Wapalestina umelaaniwa kimataifa, lakini Rais Donald Trump hakuchukua msimamo mkali tofauti na marais waliomtangulia. Wakuu wa Palestina wanalaani hatua hiyo ya bunge, hatua ya kutatanisha, na wanasema inahalalisha wizi wa ardhi. Aisha Yahya anaeleza.
Walowezi wakionyesha upinzani ufuko magharibi juma lililopita. Mahakama Makuu ya Israeli yameamua kuwa familia za Kiyahudi zilijenga makaazi yao hapa katika ardhi ya Palestina. Na baada ya kuchelewa kwa miaka kadhaa, polisi wameingia hapa kuwaondoa walowezi hao. Sasa bunge la Israeli limepitisha kwa kura nyingi kidogo sheria ya kutatanisha kulinda makazi mengine yaliyojengwa bila kibali cha serikali. Wazalendo walishinda bungeni kwa kusisitiza kwamba ardhi hiyo ni yao tangu zama za Biblia.
Tunapiga kura leo kuhusu haki yetu juu ya ardhi hii, kuhusu uhusiano wa miaka 3,000 mfululizo. Tunapiga kura juu ya haki ya Wayahudi kwa ardhi hii. Ardhi yote ni yetu.
Mvutano mdogo katika ukumbi wa watazamaji ulizimwa. Wanasiasa wa upinzani na afisa mkuu wa sheria wanaamini sheria hii inakiuka katiba.
Msiunge mkono sheria hii ya kiwazimu inayotishia kuiangamiza demokrasia ya Israel, hadhi ya Israel kimataifa, inayotishia makamanda wa jeshi na wakuu wa taifa, na inayokwenda kinyume kabisa na maoni ya mkuu wa sheria.
Waziri mkuu hakuwako bungeni, alikuwa anaelekea kwenda kumwona waziri mkuu wa Uingereza Theresa May. Bibi May anasema alionya dhidi ya sheria hiyo mpya na alieleza wasiwasi wake kuhusu tangazo la karibuni la kujenga nyumba nyingine 6,000 za walowezi. Makazi yote ya walowezi yanakwenda kinyume na sheria za kimataifa, lakini Israel haikubali hayo. Wakuu wa Palestina wanataka juhudi zaidi zifanywe kuwazuia.
If the international community wants the two-state solution to materialize at one point in time, they must act now, because the whole scene now is that Netanyahu is trying to deliver a lethal blow, not only to the existing prospects of a two-state solution, but the future possibility of a two-state solution.
Ikiwa jamii ya kimataifa inataka siku moja ipatikane suluhu ya kuwa na mataifa mawili, basi lazima ichukue hatua sasa, kwa sababu hali ilivyo hivi sasa ni kuwa Netanyahu anajaribu kuua uwezekano wa kuwa na mataifa mawili sasa na hata siku za mbele.
Na sasa Umoja wa Ulaya umeahirisha mkutano wa viongozi wa Israel na Marekani inatarajiwa kusubiri uamuzi wa mahakama makuu kabla ya kuingilia kati. Aisha Yahya, BBC.
Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais Trump ameendelea kutetea uamuzi wake uliozua utata mwingi wa kuwazuia raia kutoka nchi 7 zenye Waislamu wengi kuingia nchini Marekani. Amesema rufaa iliyokuwa inasikilizwa leo kuamua ikiwa amri hiyo iendelee kuwepo au itupiliwe mbali na fedheha kwa nchi, na akadai imechochewa kisiasa. Umoja wa Mataifa umetoa wito wa dharura nchini Yemen huku kukiwa na taarifa kwamba nchi hiyo iko ukingoni kuingia katika baa la njaa. Umoja wa Mataifa unakisia kwamba asilimia 80 ya watu nchini humo wanahitaji haraka msaada wa kibinadamu baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyochukua miaka miwili kati ya vikosi vya serikali vinavyosaidiwa na Saudi Arabia na waasi wa Washia wa Kihuthi.
Mahakama Kuu ya Zimbabwe imemwachia kwa dhamana Evan Mawarire, kiongozi wa maandamano ya This Flag. Hii inageuza uamuzi wa mahakama ndogo wiki iliyopita. Anashtakiwa kuwachochea wa Zimbabwe kuipindua serikali ya Rais Robert Mugabe. Hata hivyo, anakanusha madai hayo. Leo hii jaji wa mahakama kuu amesema kesi dhidi ya Bwana Mawarire haina uzito. Somalia ina rais mpya Mohamed Abdullahi, waziri mkuu wa zamani ambaye pia anajulikana kama Farmajo. Ameshinda uchaguzi uliofanywa na wabunge jioni ya leo mjini Mogadishu. Amemshinda rais anayeondoka Hassan Sheikh Mahmud baada ya uchaguzi huo uliokuwa na wagombea 23 kuingia duru ya pili. Rais mpya alipata kura 180 naye Sheikh Mahmud akapata kura 97 na akakubali kushindwa. Uchaguzi huo ulifanyika chini ya ulinzi mkali katika kambi ya wanajeshi wa angani iliyoko kwenye uwanja wa ndege wa Mogadishu. Kundi la Al-Shabaab lilikuwa limefanya mashambulio kadhaa na inaaminika yalinuia kuvuruga uchaguzi. Uchaguzi huo ni hatua muhimu kwa Somalia katika mchakato wa kutafuta utawala thabiti. Na sasa tunaungana na mwandishi wetu Ferdinand Omondi mjini Mogadishu, bado yuko katika ukumbi palipofanyika uchaguzi. Ferdinand, hebu tueleze hali iko vipi nchini Somalia baada ya Mohamed Abdullahi Farmajo kutangazwa mshindi?
Naam, hapa ndani ya ukumbi kumetulia, lakini kule nje kumewaka moto. Navyokueleza kwamba saizi nasikia milio ya risasi kweli kweli katika mitaa na miji ya Mogadishu, ikielezwa kwamba ni wanajeshi wanaosherehekea sana kupigiwa kura kwa Farmajo. Aidha, pia kumekuwa na sherehe kutoka sehemu nyingi hadi kule Kenya, ambapo mtaa wa Eastleigh kuna Wasomali wa Kenya wengi ambao pia walikuwa wakisherehe na kutuma picha. Inaonekana kwamba licha ya kwamba jamaa huyu alichaguliwa na wabunge 329 tu ambao walipiga kura, wananchi wengi raia wa Somalia wamefurahia na kuridhika matokeo ya siku ya leo.
Ferdinand, najua labda hujapata, aidha umepata nafasi ya kutoka nje au la, lakini humo ndani ulikuwa na wabunge, umepata kupata hisia zao na wao pia na matumaini yao ya siku za usoni ni nini?
Singeweza kupata matumaini kutoka kwa wale wabunge ambao walipiga kura, lakini nilisema naye mkuu wa Umoja wa Mataifa ile mission ya Somalia hapa ambaye anaitwa Michael Keating, naye alisema kwamba matumaini yake ni kwamba rais huyu mpya wa Somalia ataweza kujaribu kuwaleta watu pamoja, manake Somalia imegawanyika sana kiukoo, ingawa watu wote wanasema lugha moja na ni wa kabila moja. Aidha, pia niliweza kusema na raia wa Somalia ambao katika sehemu zingine hapa za nchi, kama nilikuwa juzi katika eneo la kaskazini mashariki mwa Somalia, na walisema kwamba ingawa hajapiga kura, wanatarajia kwamba wabunge watawapa rais ambaye ataweza kuwaleta watu pamoja na kisha kuweza kuangalia ama kudhibiti hali ya usalama ambayo kwa sasa kuna utovu mkubwa, vile vilitaja kuna mambo ya Al-Shabaab na pia ufisadi. Ama kweli pia kabla ya uchaguzi kulikuwa na madai kwamba wabunge wengi walikula rushwa wakapewa maelfu ya madola ili kupiga kura. Kwa hivyo wananchi wengi wanasema kwamba mambo ya ufisadi na usalama unafaa kupewa kipaumbele wakati serikali mpya itakuwa inaanza kufanya kazi.
Shukran sana. Huyo ni mwandishi wetu Ferdinand Omondi akiwa mjini Mogadishu, eneo hasa la tukio. Na hapa basi studio naungana naye Abdullahi Abdi, ameungana na mie hapa, yupo mwenzetu katika idhaa ya Kisomali. Abdullahi, bila shaka huyu rais mpya ana kibarua kikubwa sana, sio?
Kibarua kikuu kingumu sana kwa sababu kuna shida ya amani kule Somalia, Mogadishu. Kikundi la Al-Shabaab kinavamia eneo kule Mogadishu, lakini la kushangaza ni vile alichaguliwa. Watu wengi walikuwa wanaona atakuja mbele, lakini hawakuwa wanatarajia ni yeye ndio atashinda. Alikuwa na inaonyesha ya kwamba huu ndio mwisho wa siasa wa ukabila kule Somalia, kwa sababu yeye alikuwa ana campaign kwa jukwaa ya uzalendo na alikuwa anasema ya kwamba tunataka Somalia iwe na uhuru yake na ichukue msimamo yake bila kushawishiwa na wananchi ama nchi jirani. Kwa hivyo sasa yeye watu wengi wanamuona ya kwamba yeye alikuwa mtu ambaye anawasimamia ama anawashughulikia wa Somalia.
Hebu Abdullahi, tuelezee kidogo Farmajo ni mtu wa aina gani kwa mtu ambaye hamfahamu kabisa?
Farmajo ni mwanasiasa, alikuwa ameshikilia wadhifa wa waziri mkuu kule Somalia mwaka wa 2010 na 2011, na alikuwa alijiuzulu baada ya miezi kadhaa kwa sababu hawakuwa wanasikizana na rais wa wakati huo, na watu wengi wanamuona ya kwamba anaweza leta mabadiliko kule Somalia kwa sababu wakati alikuwa waziri mkuu wanajeshi walikuwa wanapewa mishahara yao kwa mfululizo na pia wafanyikazi wa serikali, na yeye pia hakuwa anapenda kukodisha ndege kwenda safari, alikuwa anaenda na ndege ya kawaida. So watu wengi wanamuona ya kwamba yeye ndio mtu ambaye anaweza wakilisha wa Somalia, na ni mtu ambaye ako na uraia ya Marekani na Somalia, na amesomea kule Mogadishu na pia Marekani. Kwa hivyo yeye ni mtu ambaye anaelewa siasa ya dunia, lakini pia watu wanamuona yeye ni mzalendo.
Tukizungumzia upigaji kura wa Somalia, watu lazima wanajiuliza, kwa sababu hizi kura hazijapigwa na wananchi wa Somalia, zimepigwa na wabunge takriban 300. Na huu mfumo unadhani utakuja kubadilika Somalia? Maanake sio kwamba wananchi ndio wamemchagua.
Lakini kusema kweli, kwa mara ya kwanza wabunge walichagua mtu ambaye alikuwa watu wengi walikuwa wanamtaka yeye awe rais wa Somalia. Ukiangalia kwa Facebook, kwa Twitter, kwa social media, watu huwa walikuwa wanasema yeye ni Facebook president ama rais wa Facebook, kwa sababu hawakuwa wanatarajia atakuwa rais, lakini walikuwa wanamuona tu watu wanampenda sana kule kwa social media. Lakini sasa amekuwa rais, na hii inaonyesha ya kwamba si wabunge peke yao ndio wamemchagua, pia ako na support kutoka nje.
Shukran sana. Huyo ni Abdullahi Abdi kutoka idhaa ya Somalia hapa BBC. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zohra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zohra Yunus. Habari kuu usiku huu. Mohamed Abdullahi Farmajo amechaguliwa kuwa rais mpya wa Somalia. Waziri mkuu huyo wa zamani aliwashinda wakiwemo rais anayeondoka Hassan Sheikh Mohamud pamoja na rais wa zamani Sheikh Sharif Sheikh Ahmed katika duru ya pili ya kupiga kura. Bunge la Israel limehalalisha makazi 4,000 ya walowezi wa Kiyahudi yaliyojengwa kwenye ardhi ya Wapalestina inayokaliwa katika ukingo wa magharibi mwa mto Jordan. Wakuu wa Palestina wanalaani hatua hiyo ya bunge, hatua ya kutatanisha, na wanasema inahalalisha wizi wa ardhi. Kwa siku kadhaa zilizopita, Tanzania imeanzisha vuguvugu jipya na la kasi kupambana na matumizi na usambazaji wa dawa za kulevya nchini humo. Tayari baadhi ya wasanii wa filamu na mziki walifikishwa mahakamani. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda wiki iliyopita alianza kutangaza hadharani orodha ya majina ya watu na kutaka wafike kituo kikuu cha polisi kwa ajili ya mahojiano. Leo tena ameendelea kutaja orodha ya watu kwa ajili ya mahojiano zaidi wakati uchunguzi unaendelea. Katika orodha hiyo kuna baadhi ya viongozi wa kisiasa, dini na wafanyabiashara maarufu. Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akizungumza baada ya kumwapisha mkuu mpya wa majeshi nchini humo mwishoni mwa juma lililopita, alisisitiza kuwa vita dhidi ya dawa za kulevya si ya mtu mmoja.
Katika vita hii ya madawa ya kulevya hakuna cha mtu aliye maarufu, hakuna mwanasiasa, hakuna askari, hakuna waziri au mtoto wa fulani ambaye akijihusisha aachwe. Kwa taifa letu sasa hivi yamefikia mahali pabaya.
Ni Rais John Pombe Magufuli wa Tanzania. Na sasa moja kwa moja tunaungana naye mwandishi wetu wa Dar es Salaam John Solombi. John, kumekuwa na mengi ambayo yanasemwa, hebu tuelezee kwa kifupi nini hasa kinaendelea mpaka sasa?
Naam, Zuhura, kinachoendelea hivi sasa ni kama ulivyosema ni kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alitaja majina mbalimbali ya watuhumiwa ambao inasemekana kwamba wamekuwa wakijihusisha na biashara ya madawa ya kulevya. Na hivi sasa kinachoendelea ni kwamba kumekuwa na mahojiano mbalimbali, lakini hapo jana baadhi ya watuhumiwa ambao wengi wao walikuwa ni wasanii waliweza kupelekwa mahakamani, lakini wengine wakaachiwa kukiwa na masharti kwamba waangaliwe ndani ya Mwaka mmoja, na vile vile watoe bondi ya kama shilingi milioni 10 za Kitanzania ambayo ni sawa na dola 4,000 za Kimarekani.
Kwa hiyo hao waliofikishwa mahakamani, kwa kufafanua mashtaka yao hasa ni nini? Ni wanauza, wanafanya nini hasa?
Haikutajwa mashtaka isipokuwa ilikuwa ni maombi maalum ambayo yalipelekwa na serikali pamoja na jeshi la polisi kutaka mahakama itoe ruhusa ili hao watuhumiwa ambao walikuwa wametajwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na hatimaye kufanyiwa mahojiano na polisi waweze kuwa chini ya uangalizi maalum wa jeshi la polisi kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo haikuwa ni mashtaka moja kwa moja kama jinsi tunavyozoea mashtaka mengine ambayo huwa yanapelekwa mahakamani.
Leo John, kuna majina mengine bila shaka ambayo yamezua gumzo kweli kweli. Watu wanazungumziaje kwa majina ambayo yametajwa leo?
Kumekuwa na maoni tofauti kwa sababu mwanzoni wiki iliyopita majina yaliyokuwa yametajwa yalikuwa ni majina ya wasanii pamoja na watu wengine wa kawaida, lakini kwa leo majina mengi ambayo yametajwa ni ya watu maarufu wakiwemo wanasiasa maarufu, vile vile wafanyabiashara maarufu. Kwa hiyo imekuwa ni kada mpya ya watu ambao wametajwa kwamba wanatuhumiwa kuhusika kwa namna moja ama nyingine na biashara hii ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo kumekuwa na maoni tofauti kutoka kwa raia wakilizungumzia hili kwa sababu ni tuseme ni kundi jipya la watu ambao wametajwa hapa Tanzania.
Na watu wanahisi wanatarajia kwamba labda hatimaye labda mapapa wenyewe yatakamatwa labda na kushtakiwa.
Kumekuwa na matumaini hayo kwa sababu ndio kwanza joto hili la kuwataja watu wanaohusika na vile vile labda tu niseme kwamba si wanahusika kwa sababu hawa ni watuhumiwa, wamekuwa tu wakitajwa, na kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na polisi ni kwamba ni mahojiano yanakuwa yakifanyika, yani wanaitwa polisi kufanya mahojiano. Lakini kama ulivyosema, kumekuwa na matumaini kwamba inawezekana basi wale mapapa ambao walikuwa wakizungumzwa kwamba wanahusika na madawa ya kulevya wanaweza wakapatikana labda katika mahojiano hayo, lakini kumekuwa na hisia tofauti. Raia wengine wanaona kwamba hatua ambazo zinachukuliwa ni nzuri na inawezekana zikafaa kupambana na madawa ya kulevya nchini Tanzania, lakini wengine wanaona labda inawezekana hatua hii sio mwafaka sana kwa sababu imekuwa tu ni kutaja majina, lakini hakuna ambao tumesikia kwamba wamekamatwa na vidhibiti vya madawa hayo ya kulevya.
Shukran sana. Ni John Solombi akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Ni biashara iliyodumu miaka mingi mno, lakini wafanyabiashara magendo wa Kikurdi nchini Iran wanasema maisha yanakuwa magumu. Kundi moja la kutetea haki za Wakurdi linasema zaidi ya wafanyabiashara ya magendo 100 walipigwa risasi na kuuawa na walinzi wa mpakani wa Iran ndani ya kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Dayo Yusuf ana maelezo zaidi.
Milima, baridi kali na theluji. Ndiyo sababu magari ya aina hii tu ndiyo njia pekee ya kufika kwenye mpaka wa Iran na eneo la Iraq lenye Wakurdi. Tumefuata njia inayotumika na wafanyabiashara haramu. Kila siku mamia ya malori husafirisha bidhaa kuleta katika kambi hii. Ni moja tu kati ya nyingi zilizoko mpakani. Wafanyabiashara hawa wanatoka mitaa maskini ya Wakurdi nchini Iran. Miongoni mwao ni Khezer mwenye umri wa miaka 70 na baba watoto watano.
Mimi huja hapa kutafuta riziki. Kwa kubeba mzigo huu wa magurudumu 20 naweza kupata dola 25.
Miezi miwili iliyopita Khezer alipata kiharusi. Sasa anaugua jino.
Nimefanyiwa upasuaji mara 11. Nimelipa kiasi cha dola 45,000 kufanyiwa marekebisho ya uso.
Mzigo huu anaobeba Khezer ni mzito kiasi kwamba mtu mwingine akijaribu hawezi kusonga hata hatua moja. Sio Khezer pekee anayelazimika kutafuta riziki kwa njia hii. Eneo hilo lilipuuzwa siku zote, lakini vikwazo vilivyowekewa Iran na mataifa ya Magharibi imefanya hali kuwa mbaya zaidi.
Hakuna ajira, hakuna viwanda kwenye eneo ya Wakurdi nchini Iran. Sasa tufanye nini?
Wakati mwingine wafanyabiashara hao wa magendo huweza kuwahonga walinzi wa mpakani wa Iran, lakini mara nyingi wanalazimika kupitia njia zisizoruhusiwa zilizojaa mabomu ya kutegwa ardhini.
Makundi ya kutetea haki ya Kikurdi yanasema zaidi ya watu 100 wanaofanya biashara ya magendo wamepigwa risasi na kuuawa na walinzi wa mpakani wa Iran ndani ya mwaka mmoja uliopita. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran inasema watu hawa wanadhuru uchumi, lakini kwa Khezer na maelfu ya watu wengine kama yeye, hii ndiyo njia pekee ya kulisha familia zao. Dayo Yusuf, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Mwishoni mwa wiki Uingereza ilifanikiwa kuingia katika robo fainali ya kombe la Davis katika mchezo wa tenis dhidi ya Canada wakati pambano lao lilipoishia kwa mzozo. Kijana mwenye umri wa miaka 17 Denis Shapovalov aliadhibiwa baada ya kuelekeza mpira kwa mwamuzi na kumuumiza jicho. Mbali na kuifanya nchi yake kushindwa, alitozwa faini ya pauni 5,500. Hata hivyo, aliweza kuepuka faini kubwa baada ya kuelezea kwamba hakufanya kitendo hicho kwa kukusudia. Leo Denis akizungumza na BBC alielezea kwamba kitendo hicho kimemtia aibu na kamwe hatafanya hivyo tena. Alielezea pia hana haja ya kumtafuta daktari wa saikolojia kuweza kujizuia anaposhikwa na hasira. Huku akitazamiwa kuiongoza timu yake katika mechi ya marudiano ya raundi ya 4 kati ya Leicester na Derby, Claudio Ranieri amewaelezea mashabiki kwamba wamiliki na wasimamizi wa klabu wana imani na kazi yake. Katika ligi kuu ya Premier, Leicester wana point moja tu zaidi juu ya kiwango ambacho timu imo katika hatari ya kushushwa daraja.
Oh, no, no, no. It's no crisis. It's of course when you
La, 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 hamna mgogoro. Bila shaka usiposhinda watu kukosa imani ni jambo la kawaida. Lakini bahati nzuri ni kuwa wachezaji hawa ni mashujaa. Kwa kuwa wamezoea kupigana na wameshajipata katika hali hii. Wameishi kuona mema na vile vile mabaya. Kwangu mimi hili ni muhimu. Ninaishi na mashujaa, wanajeshi, wanajua matatizo na wanamfahamu adui ni nani.
who knows the problem, who know the
Jana kocha wa timu ya taifa ya soka Black Stars ya Ghana Avram Grant akiamua kujiuzulu na kuelezea anatafuta changamoto mpya. Kocha wa timu ya taifa ya soka ya Cameroon Hugo Broos na wachezaji wa timu hiyo Indomitable Lions muda mfupi kutoka sasa watakutana na rais wa nchi Paul Biya. Mabingwa wapya michuano ya kombe la mataifa ya Afrika waliorudi nyumbani wiki hii kutoka Gabon walifanikiwa kutwaa ubingwa Jumapili iliyopita baada ya kuishinda Misri magoli 2-1. Na ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu na ni kuhusu uchaguzi wa Somalia. Kama mlivyosikia, rais mpya amepatikana. Tukianza naye Bigirimana Saidi wa Rumonge, Burundi, anasema ana kazi kubwa. Kwanza ni kuunganisha Wasomali, afanye mazungumzo na makundi ambayo sio ya msimamo mkali. Raia waiunge mkono serikali na jamii ya kimataifa iisaidie serikali hiyo kwa hali na mali. Cheche Kanavule wa Nairobi, Kenya anasema amani, upendo, undugu, uadilifu na utendaji wema kwa wote pasipo ubaguzi kwa misingi ya vyama, ukoo, dini ama nyadhifa. Na Kishiba Yamala anasema nampongeza rais mteule Mohamed Abdullahi Farmajo, kikubwa wa Somali wampe muda hasa katika swala zima la kuiweka nchi katika amani. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama na mkewe Michelle wamekuwa wakibariz na Richard Branson tangu kuondoka ikulu ya White House. Jana karibu mtamuona muasisi wa Virgin Group aliweka picha na video hizo mnavyomuona zikimuonyesha Bwana Obama katika mchezo wa ubao telezi majini kwenye moja ya visiwa binafsi vya Bwana Branson vya Virgin hapo Uingereza. Huyo ni Rais Obama, aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama. Angalia hapo, huyo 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 chini. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.